بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. يقول الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Surat al-Baqara aya nambari 253. Rajaan, majlisi ya leo itakuwa ndiyo hitimisho katika kuifasiri aya hii, na kama kumbukumbu hazijanifanyia khiana, leo itakuwa ni majlisi ya nne katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii. Tumebakisha sehemu ndogo mno, lakini awali tupate tafsiri kwa mukhtasari au tarjama ya aya hii. Tilka rusulu ni mitume hao, au hawa ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi wakawa na daraja za juu kuliko wengine. Minhum man kallama Allah, wapo kati yao waliozungumza na Allah azza wa jalla, Allah akawazungumzisha. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na baadhi yao Allah akawainua daraja za juu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryamu hoja zilizobayana zilizowazi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Kwenye majlisi zilizopita tuliishia kwenye kipengele hiki, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, tukamtia nguvu Isa mwana wa Maryam kwa Roho Mtakatifu. Tukaeleza aina ya nguvu ambazo zinaweza kuingia kwenye maana ya aya hii. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye kipengele kinachofuata, wa hiya qaulullahi ta'ala walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, na lau Allah ingetaka wasingepigana wale waliokuja baada yao baada ya kujiwa na hoja zilizowazi. Walakin ikhtalafu, lakini walikhtalifiana. Faminhum man amana, wapo kati yao walioamini, wa minhum man kafar, na wapo kati yao waliokufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau Allah ingetaka wasingepigana. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, lakini Allah azza wa jalla anafanya atakalo, hakuna wa kumuuliza. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza kwenye aya hii na aya zilizotangulia kwamba amewatumiliza mitume wake, na katika kazi za mitume ni kufikisha da'wa, kuwafundisha watu haki, kuwatahadharisha watu kutokana na batil, ili kila kitu kiwe bayana. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili yule ambaye anataka kuangamia anajua kabisa huku ninakopita na kwenda kuangamia, na yule ambaye anataka kusalimika basi atapita na pito ambayo anajua hapa ninapopita kwa taufiki ya Allah azza wa jalla nitasalimika. Walau shaa Allahu, tuanzie hapo. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat. Ai, maana yake lau arada Allahu, lau Allah ingetaka, qadaran, kwa makadirio, maqtatala al-umamu alladhina ja'u ba'da ar-rusul, wasingepigana kaumu na watu waliokuja baada ya mitume, Min ba'di alhujaj albahira walbarahin as-sati'a allati ja'at bihim ar-rusul, baada ya kufikiwa na hoja zilizobayana, hoja zilizowazi walizokuja nazo mitume wa Allah azza wa jalla. Falau shaa Allahu, bimaana lau Allah ingetaka kwa hizo kaumu na hao watu, ma tanaza'u wala ikhtalafu wala taqatalu, wasingevutana, wasingekhtalifiana, wala wasingepigana. Wala ja'alahum muttafiqina ala ittiba'i rusul, na Allah ingewafanya ni wenye kuwafikiana katika kufuata mitume wa Allah azza wa jalla. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, ingeweza kukadiria, ingekadiria. Lau ingetaka ingefanya hivyo. Vipi? Maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale kaumu waliokuja baada ya mitume. Lau Allah ingetaka watu wasikhtalifiane, watu wasipigane, watu wasizozane, baada ya mitume wa Allah azza wa jalla kuwajia na hoja, Allah ingekadiria hivyo na ingewezekana, lakini Allah amekadiria kinyume na hapo. Maana ya haya maneno, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kila umma, kila qaumu Allah azza wa jalla amewaletea mtume, na kila mtume ni kama vile anaendeleza da'wa ya mtume aliyemtangulia, pamoja na ikhtilafu ndogo ndogo kwenye baadhi ya sheria kwa mujibu wa hitajio na zama. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema al-anbiya'u ikhwatul illat, manabii ni ndugu baba, abuhum wahid wa ummuhum mukhtalifa, kwa maana baba yao ni mmoja lakini mama yao ndiyo tofauti. Manabii ni ndugu mama, bi maana asli ya da'wa yao wote wanalingania kwenye tauhid, wote wanalingania kwenye la ilaha illa Allah, wote waliwaita kaumu zao kwenye kauli mbiu moja, ani'budullaha, muabuduni Allah azza wa jalla peke yake, kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mitume wote walikuwa wanalingania katika Uislamu, lakini hakuna mtume aliyeaminiwa na watu wote ilivyotajwa ndani ya Qur'an, labda Nabiyullah Yunus. Lakini ilikuwa kawaida da'wa za mitume zinapata wafuasi wanaozikubali hizo da'wa na zinapata watu ambao wanapinga hizo da'wa. Kinachotokea ni vita, bimaana watu wa haki watapambana na watu wa batil kwa njia ya haki, na watu wa batil watapambana na watu wa haki kwa njia ya batil. Bimaana watu wa haki wanapopambana na watu wa batil, watu wa haki wanakuwa kwenye kuitetea haki. Watu wa batil wanapopambana na watu wa haki, watu wa batil lengo lao ni kuitetea batil. Kwa nini iwe hivi? Ni kwa kadari, kwa utashi, kwa makadirio ya Allah azza wa jalla. Allah alikuwa anaweza kuwafanya watu kuwa ni umma mmoja wanawafuata mitume mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuja baada yao. Baada ya nani? Baada ya mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwa tayari hoja zilizobayana zimesha wafikia. Inma ikhtalafa an-nasu, lakini kilichopo watu wamekhtalifiana, baada kulli nabiyin, baada ya kila mtume. Faminhum man amana, wapo walioamini wakaendelea na imani sahihi. Wa minhum man kafara, lakini wapo waliokufuru baada ya kuwa wameshajua haki ni hii, batili ni hii. Baghyan wa hasadan ala hutami dunya, kwa tamaa zao juu ya pumbao za kidunia na starehe za kidunia. Wadhālika kulluhu biqada'in wa qadarin wa iradatin min Allah ta'ala, na haya yote yanatokea kwa hukmu, kwa qadari, kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Walau shaa khilafa dhalik, na lau Allah ingetaka kinyume na hapo, lakana, ingekuwa. Walakinahu almustathiru bisirri alhikma fi dhalika Alfi'li lima yurid, lakini Allah ndiye anayejua siri kwa nini watu wanakhtalifiana baada ya kuwa haki iko bayana, lakini wanapatikana wa kuifuata hiyo haki, wanapatikana wa kuipiga vita hiyo haki. Wanaoipiga vita haki sio kama hawajui, wanajua, lakini wanaikataa hiyo haki. Kwenye mfano wa aya hizi kuna jambo moja muhimu sana kulizungumzia, iradatullahi wa mashiatuhu. Allah anaonyesha hapa yeye ndiye aliyetaka makafiri wa kufuru, ndivyo ama sivyo? Na leo ingetaka asikufuru wangebaki kwenye njia ya haki kwa mujibu wa aya, walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat. Lau Allah ingetaka watu wote wangekuwa muttafiquna lil haqq. Kumbe alivyotaka yeye wapatikane watakaokuwa katika haki na wapatikane watakaokuwa katika batil. Ili haya maneno yasitumike vibaya, ni muhimu sana kubainisha masala mazima ya qada'ullahi wa qadaru, qadari Allah azza wa jalla na utashi wa Allah azza wa jalla na jinsi unavyoathiri kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Na hapa kuna mzozo kidogo, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia kweli Allah kila mmoja amemkadiria maisha yake mwanzo mpaka mwisho kwenye dalili nyingi, lakini pamoja na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ani Sadiq al-Masduq, Bwana Mtume alivyosema mmoja wenu anaumbwa kwa namna hii hii hii, inafika wakati Allah anamtuma malaika kuja kupuliza roho, wa yu'maru bi arba'in, na huyo malaika anaamrishwa mambo manne, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin au sa'id. Katika yale yanayoandikwa mtu akiwa kwenye tumbo la mama yake, anaandikwa huyu mwema au muovu, ndivyo ama sivyo? Hivi sisi tunapambana, lakini Allah anajua kila kitu, kwamba wewe mwisho wako utakuwa huu na huyu mwisho wake utakuwa huu. Sasa mtu anaweza akahoji, kama Allah alishanipangia nimalizikie hivi, kuna haja gani mimi kufanya ibada? Kuna haja gani kufanya hili? Kuna haja gani kuacha lile? Lakini huyu ambaye mwisho wa siku ataingizwa motoni anaweza akahoji pia kwamba mimi nimeingizwa motoni kwa sababu Allah tayari alishaniandikia kabla sijazaliwa niwe wa wapi? Wa motoni. Kwa hiyo sistahiki lawama kwa sababu ni qadari ya Allah azza wa jalla. Huu mlango lazima tuuelewe vyema. Kwanza, utashi wa Allah azza wa jalla umegawanyika sehemu mbili. Kuna utashi unaitwa al-irada al-kauniyya, alafu kuna utashi unaitwa al-irada ash-shar'iyya. Kuna ule utashi wa kisheria, alafu kuna ule utashi wa kimaumbile, yani jinsi Allah alivyoiumba dunia kaiumba hivyo. Hakuna kitu kinaenda nje ya utashi wa Allah. Al-irada al-kauniyya ni ule utashi wa Allah azza wa jalla ambao unahusu hata vile ambavyo Allah haviridhii. Allah si amekadiria kufur, lakini anapenda ukafiri. Wala yardha liibadihi al-kufr, Allah haridhii wala hapendi ukafiri, lakini yeye ndiye aliyekadiria, na aya hii pia inabainisha hilo. Hii inaitwa al-irada al-kauniyya, yani Allah ametaka hivyo kidunia, lazima iwe hivyo. Kuna mazuri humu, kuna mabaya, kuna maasiya, kuna taa, yote haya ametaka Allah azza wa jalla. Hii inaitwa al-irada al-kauniyya. Utashi wa pili al-irada ash-shar'iyya ni katika yale mambo ya kisheria ambayo Allah anayaridhia na anayapenda, yakiwa yanaongozwa na imani ya sawa na yote yanayoingia katika mambo yanayomridhisha Allah azza wa jalla. Hii ni nukta ya kwanza, bi maana nukta ya kufikiana kwamba kila kitu kinachojiri katika hii dunia ni kwa utashi wa Allah, kiwe kizuri au kiwe kibaya. Lakini hapo hapo kizuri Allah anakipenda, kibaya Allah hakipendi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, qadari ya Allah azza wa jalla ni siri yake, hakuna aitambuaye katika waja wake, kama alivyosema al-Imam at-Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala, wal qadaru sirru Allahi fi khalqi, qadari ni siri ya Allah azza wa jalla kwa viumbe vyake. Ili tujue Allah kakadiria hili ni kwa moja kati ya mambo mawili.
Jambo la kwanza, kile kitu kiwe kimeshatokea, kimeshapita, tunasema hiyo ni qadari ya Allah Azza wa Jalla, baada ya kuwa ni past, kimepita tayari. Kikishapita kila mtu anakijua, tunaweza tukasema Allah kakadiria iwe hivyo. Mgonjwa anaumwa, si tayari anayo maradhi, tunasema Allah amemkadiria huyu kuumwa. Lakini je, hii itatufanya tusimtafutie tiba kwa kuwa Allah amemkadiria kuumwa? Tiba ni kitu kinakuja mbeleni, maradhi tayari yapo, huku mbeleni hatujui, ni siri ya Allah, sababu mbele bado inakuja na bado inaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute tiba hata kama tunajua maradhi haya kwa kadari ya Allah Azza wa Jalla. Kilichotufanya tujue maradhi haya ni kwa kadari ya Allah, kwa sababu tayari anayo. Kwa hiyo moja kati ya njia za kujua qadar ni lile jambo kutokea. Njia ya pili, ambapo baada ya hii ya pili hakuna ya tatu, ni kuelezwa kwenye dalili sahihi za kisheria, ima kwenye Qur'an au katika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba zitafika zama hizi kutakuwa na hiki na hiki na kile, utafika wakati huu litatokea hili na hili na lile. Kuna mambo sisi tunayaamini, tuna yakini yatatokea, lakini bado hayajatokea. Ndivyo ama sivyo? Kwa nini? Kwa sababu tumeelezewa ndani ya Qur'an au katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam kwamba kutakuja kutokea 1, 2, 3, 4. Allah alishakadiria hivyo. Mmejuaje na bado? Kwa sababu tunasoma ndani ya Qur'an au kwenye hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya msingi hapa, qadari ni siri ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wewe ukisema wacha mimi nijiachie, alivyonipangia Allah ndivyo itakavyokuwa, unajua amekupangiaje? Unakijua ulichopangiwa? Kwamba wewe utakufa mwema au utakufa muovu, unajua? Yupo anayejua? Hayupo. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye nukta hii aliwahi kusema, inna Allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim. Allah azza wa jalla kaumba janna, pepo, akawaumba wakazi wa peponi na anawajua tangu wako kwenye migongo ya baba zao. Allah kaumba moto na akawaumba wakazi wa motoni na Allah anawajua tangu wako kwenye migongo ya baba zao. Yani kabla hujazaliwa Allah anajua wewe mwisho wako wapi. Masahaba hili likawastaajabisha kidogo, wakamuuliza ya Rasulullah, fa fima al-amal, ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini sisi tutaibike huku duniani? Kwamba unafanya unafanya, inawezekana mwisho wako sio mzuri, au unafanya unafanya mwisho wako kumbe tayari ulishaandikiwa kuwa ni mzuri. Kwa nini usibweteke, usubiri tu huo mwisho ambao Allah tayari anaujua? Bwana Mtume akamwambia, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, mnachotakiwa nyinyi ni kufanya, kila mmoja atafanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Kwa hiyo Allah kaificha kadari ikawa ni siri yake, akatuleta hapa duniani akatuelekeza tufanye yale yanayomridhisha, tuache yale asiyoyapenda. Katuelekeza hivyo na akatueleza kabisa dunia ni nyumba ya mtihani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pili, tatu, pamoja na kuwa Allah anajua mwisho wetu, lakini Allah atatuhisabu siku ya Kiyama kwa vile tulivyotenda, sio kwa vile anavyotujua. Sisi tunaelewana? Darasani mfano, walillahi almathalul a'la, ili tuelewane kibinadamu. Darasani mwalimu anafundisha, ana wanafunzi 5 au 10. Kwenye kufundisha mwalimu anajua kabisa kwamba huyu mtoto kichwa huyu kwenye mtihani anaweza akawa namba 1. Huyu jinsi alivyo mzembe huyu, huyu wa mwisho. Si anajua hivyo? Lakini unapokuja mtihani, wanafunzi wale wakafanya mtihani, inawezekana kitakachotokea kwenye mtihani ni tofauti na vile anavyowajua. Sasa matokeo yatakuja kwa mujibu wa mtihani au yatakuja kwa mujibu wa mwalimu anavyowajua wanafunzi? Huwa inakuwaje? Kwa mujibu wa nini? Hiyo mtihani. Kwa hiyo Allah atatuhukumu Sio kwa mujibu wa vile anavyotujua, bali kwa mujibu wa vile tulivyofanya. Pamoja na kuwa hizi mujibu mbili haziachani, sababu hata tunachofanya pia anakijua na alishakikadiria, lakini atatuhukumu kwa vile tulivyofanya katika hii dunia. Kwa hiyo usibweteki kwamba mimi nasubiri qadari. Utakwenda kuulizwa kwa nini hujaswali, utasema alikuwa anasubiri qadari, na Allah alikwambia uswali. Unatakiwa ufuate sheria uliyowekewa na Allah Azza wa Jalla. Watu wa peponi, watu wa motoni afwan, wataulizwa siku ya Kiyama, ma salakakum fi saqar, nini kiliwaingiza ndani ya moto? Watasema qadar. Lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Kwa nini nyinyi mko motoni leo? Watasema tulikuwa hatuswali, hatuwalishi maskini, tunaingia katika mambo ya kipumbavu pamoja na wale ambao wanaingia humo, na tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo mpaka tukajiwa na umauti. Kwa hiyo jaza yao ni kuingizwa ndani ya moto wa saqar, na'udhu billahi minan nar. Kwa hiyo kila kinachotokea hapa ni kwa utashi na kwa makadirio ya Allah azza wa jalla. Kufru ya aliye kufuru biiradatillah, imani ya aliyeamini biiradatillah. Lakini madamu hujui wewe umepangiwa wapi, umeletewa sheria, umeletewa mwongozo, fuata ule mwongozo, imma shakiran wa imma kafura. Siri ya Allah ibaki kwa nani? Kwa Allah. Usitembelee nyota hiyo, wewe tembea pale ambapo umetakiwa kutembea shar'an. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuwa baada ya mitume, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na hoja zilizo bayana kabisa. Baada ya kila mtume takriban watu walikhtalifiana, kuanzia Nabiullahi Adam mpaka Nabiullahi Nuh kuna karne 10, na muda wote huu watu walikuwa kitu kimoja, kana nnasu ummatan wahida. Palipita kipindi kirefu watu walikuwa ni umma mmoja, wote wamesimama katika mstari wa sawa. Fakhtalafu, wakakhtalifiana, fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Aya inasomeka hivi: kana an-nasu ummatan wahida fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Lakini tafsiri yake kana an-nasu ummatan wahida fakhtalafu fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Kwa hiyo tangu Adam mpaka Nuh watu wamepita hapa wako sawa. Karibu na Nuh watu wakaanza kukhtalifiana, wakaingia kwenye shirki. Allah akamtumiliza mtumewe nani? Nuh. Wahakadha ikawa baada ya kila nabii takriban watu wanakhtalifiana. Na mfano mzuri ni wa Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Kabla ya mtume Muhammad alikuwepo nani? Nabiyullah Isa. Nabiyullah Isa kawalingania Banu Israil, ameondoka akaja mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kuondoka Nabiyullah Isa, Banu Israila walibaki katika mtazamo ule ule, walibaki kama walivyoachwa, walikhtalifiana na kitabu chao kilichezewa sana, kikabadilishwa sana. Na hivi sasa Banu Israila wako makundi mangapi? Yani Banu Israila aksid Manaswara, hao waliokuwa wafuasi wa Nabiullahi Isa, makundi mengi mno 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 mno. Tunayoyajua sisi yale makundi makuu, mimi nafikiri takriban kama matatu: Catholics, sijui Protestanti, sijui kitu gani wengine wanaita. Ni makundi mangapi makuu? Kama matatu takriban au manne. Na unakuta kwenye kila kundi kuna makundi. Kwa nini wasibaki na mwongozo mmoja alioacha Nabiullahi Isa? Allah ndo ametaka iwe hivyo. Na Mtume anatueleza waliokuwa kabla yenu walikhtalifiana mpaka makundi 72. Mayahudi na Manasara wamekhtalifiana makundi kadhaa, na umma huu utakhtalifiana mpaka makundi mangapi? 73.
Kwa hiyo ameondoka Nabiullahi Isa, akaja Nabiullahi Muhammad alayhi salatu wassalam, kawabainishia watu njia ya sawa, haki ni hii, batili ni hii. Ikawa hawa manasara nao pia wanatakiwa mfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wujuban, kwa ulazima. Wapo waliomkubali, wapo walio mkataa. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwa tayari wameshajiwa na hoja. Wengine zikawaingia, wengine wakasema hapana, sisi manaswara kindakindaki. Hoja ziko wazi jamani. Hata Nabiullahi Isa mwenyewe akija akhiru zaman atahukumu kwa mujibu wa sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema hapana, sisi ni manaswara, tumeshiba Ukristo. Mtume alayhi salatu wassalam pale alipotumilizwa kwa Waarabu kawalingania, wapo waliomkubali, wapo waliomkataa. Na baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuondoka, hata wale waliomkataa wapo waliochomoka kwenye gurudumu la Uislamu. Kwa nini yote yanatokea haya? Mitume wana makosa gani? Hawana makosa. Huu wote ni utashi na makadirio ya Allah Azza wa Jalla, na Allah Azza wa Jalla ana hikma kubwa sana katika hili. Na hapa hiyo hikma haijatajwa. Walau shaa Allah, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuja baada ya mitume. Mitume wote, sio Musa na Isa tu, hapana. Min ba'di jami'i rusul, baada ya mitume wote, lau Allah ingetaka wasingepigana, baada ya kuwa wamejiwa na hoja zilizo bayana. Kwa hiyo Allah ana hikma katika hili, kuwafanya watu watafautiane, wapatikane ahlul iman na wapatikane ahlu al-kufr. Na dunia itaendelea na utaratibu huu ila qiyami saa. Tufanye da'wa tutakavyofanya, lazima watu wa batil wataendelea kuwepo, pamoja na kuwa watu wa haki wataendelea kuongezeka, lakini watu wa batil wataendelea kuwepo. Allah azza wa jalla alimwambia haya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam wakati huo, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kwa hiyo tangu wakati ule kulikuwa na watu ambao sema utakavyosema haiwezekani. Allah alishaandika hawa wawe huku. Ami yake Mtume Abu Talib, Mtume kapambana kiasi gani mpaka mwisho wa pumzi yake, lakini mzee ikashindikana. Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabt, wewe huna uwezo wa kumuongoza yule umtakaye akaifuata dini ya sawa. Uwezo wako ni kubainisha tu, hili linafaa, hili halifai. Alhidaya min Allah, hidaya iliyotimia inatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Mara nyingine unaweza kumpambania mtu kwa namna zote ili aingie kwenye Uislamu ikashindikana. Alafu kuna mwingine ukigusa tu amekubali. Kinyume chake pia inatokea. Kuna mtu anaweza akapambaniwa, anaonekana tu wa kawaida, watu wanapambana kumtoa kwenye Uislamu, imeshindikana. Yule ambaye anaonekana mwenye msimamo kaguswa tu kateleza, katoka kwenye Uislamu. Yamkini Allah alishamwandikia hivyo, na huyu ambaye amebaki na thabati Allah alishamwandikia hivyo. Kuna mambo tunayatamani, lakini madamu Allah ameshaandika kinyume na vile tunavyotamani, itabaki alilotaka Allah azza wa jalla ndilo litakalotokea. Nimeiona athari ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu nikaipenda sana. Anasema mara nyingine mtu anafikiria kufanya kitu mina tijarati wa sinaa, labda biashara au ufundi fulani, jambo fulani litakalomletea maendeleo ya kidunia, lakini kwa kuwa Allah azza wa jalla anamjua huyu mja wake, Allah anasema lau nitamfungulia huyu mlango wa biashara, huyu motoni tu, huyu biashara haiwezi. Kwa fadhila za Allah azza wa jalla, Allah anawaambia malaika wake, mkwepesheni huyu bwana asifike kwenye hili ambalo ana plani kulifikia. Kwa hiyo anabaki tu, nimepambana, nimehusudiwa, nimefanywa roho mbaya, sijui TRA, sijui nani. Kumbe Allah alishaandika bana, wewe pambana utakavyopambana, huwezi kuwa na fremu mjini. Wewe ukiwa na fremu unakufuru wewe. Allah anakujua.
Kwa hiyo unabaki unalaumu unalaumu, lakini mwisho wa siku ni fadhila za nani? Za Allah azza wa jalla. Huu ni mfano unaoonyesha utashi wa Allah jinsi ulivyokuwa na nguvu. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuja baada ya mitume au waliokuwepo baada ya mitume, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na hoja zilizo bayana. Tumesema kwamba hili litaendelea hali hii kuwepo almu'min walkafir mpaka mwisho wa dunia. Tufanye da'wa tutakavyofanya, lazima wanaompinga Allah watakuwepo. Na wanaeleza wanazuoni, miongoni mwa dua ambazo hutakiwi kuomba ni kumwomba Allah waangamize makafiri wote, tubaki waumini tu. Wanasema dua hiyo si sahihi kuomba kwamba Allah waangamize makafiri wote wote, tubaki tunaoswali tu, waumini tu. Wanasema dua hii inakwenda kinyume kabisa na hikma ya Allah azza wa jalla. Wakataja sehemu katika hizo hikma, wakasema hikma ya kwanza, ukiomba makafiri wote waishe, kuna mlango mkubwa sana wa da'wa utakuwa umeufunga, kuna mlango pia wa jihadi utakuwa umeufunga, wal jihadu madin ila yaum alqiyama. Lakini pia katika sehemu ya jihadi tumeambiwa akhiru zaman atashuka Isa mwana wa Maryam, na kushuka kwake ni alama katika alama za kiyama. Waislam tutapambana na Mayahudi. Sasa ukimwomba Allah wasiwepo, maana yake hii vita pia isiwepo. Kwa hiyo dua hii si sahihi kwa mantiki hiyo. Mantiki nyingine wanasema kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alqiyama taqumu ala shirari alkhalqi, qiyama hiki kupigwa lile parapanda litapigwa juu ya waja waovu, watakuwa ndio waliosalia. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah, hakitasimama kiyama mpaka ifike wakati juu ya ardhi hapa hatajwi Allah, yani hakuna tena Muislamu, waliobaki ni watu wa shari. Hapo Allah atamwamrisha malaika apulize parapanda, kiyama kisimame. Na hadithi inabainisha kiyama kitakapokaribia, Allah azza wa jalla atatuma upepo mwanana, upepo laini. Kila mu'min atakayevuta upepo huo itakuwa ni sababu ya kifo chake. Kwa hiyo waumini wote wataisha, watabaki waovu. Litapigwa parapanda ya tajiri yatakayojiri katika kusimama kwa kiyama na mengine yanayofuata. Kwa hiyo hikma ya Allah, Allah ametaka hivyo kwa mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na haya ambayo tunayaelezea. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuwepo baada yao, bi maana baada ya mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kujiwa na hoja zilizo bayana. Lau Allah ingetaka umma ungebaki kuwa ni umma mmoja, lakini Allah ametaka watu wakhtalifiane, apatikane mu'min anayemwamini Allah azza wa jalla, apatikane kafiri anayempinga Allah azza wa jalla. Walakin ikhtalafu, lakini alichokadiria Allah ni hiki. Walakin ikhtalafu, ai maana yake walakin Allah lam yasha hidayatahum bisababi ikhtilafihim fi ad-dini wa tashaudhi madhahibihim wa ahwaihim, lakini Allah hajataka kuwaongoa wote wakawa umma mmoja waliopo kwenye haki kwa sababu ya kukhtalifiana kwao kwenye dini, madhehebu, mitazamo pamoja na matamanio. Wamekhtalifiana, kilichotokea faminhum man amana, wapo kati yao walioamini na kuwa na thabati katika imani, Allah atujalie miongoni mwao. Wa minhum man kafar, na wapo kati yao hao wafuasi wa mitume, watu waliopelekewa mitume. Wa minhum man kafar, na wapo kati yao waliokufuru. Sasa hii lugha kidogo inahitaji maelezo. Allah anasema yeye ndiye aliyetaka, si ndio? Yeye ndiye aliyetaka iwe hivyo. Lakini hapa kwenye kutaja makundi akasema faminhum, wapo katika watu man amana, walioamini, kama vile wameamua wenyewe tu kuamini, Wa minhum man kafar, Na wapo waliokufuru, wametaka wenyewe kukufuru. Mbona hapo unaweza kusema mbona Allah kajitoa? Mwisho anasema, mwanzo alisema yeye ndiye aliyetaka, lakini kwenye makundi minhum man amana, wapo walioamini. Hajasema wapo tuliowaaminisha au tuliowafanya waamini. Wa minhum man kafar, wapo tuliowajalia wakufuru. Imani na kufuru imeegemezwa kwa wahusika. Aliyeamini kaambiwa kaamini mwenyewe, na aliyekufuru kaambiwa kakufuru mwenyewe. Kwa nini? Kwa siri mbili na kuendelea. Nitaje hizi mbili. Siri ya kwanza, kimaumbile imani na kufuru ni khiari ya kila mmoja wetu. Allah anajua mwisho wetu, lakini katuumba katika mazingira ya kukhitari, imma shakiran wa imma kafura. Hivi sasa anaweza akaja mtu anakughuri utoke kwenye dini, wewe mwenyewe ndio unaamua, huku nikitoka kuna maslahi kidogo, wacha nitoke. Haya maslahi ya kidunia hailipi, wacha nibaki kwa ajili ya maslahi ya siku ya kiyama. Si unahisi kabisa haya maamuzi unayafanya mwenyewe, au unahisi ni kitu automatic? Ni kitu unakifanya mwenyewe. Kwa hiyo Allah amekujalia utashi, lakini utashi wako uko chini ya utashi wa Allah. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo Allah kaiegemeza imani na kufru kwa muhusika, kwa sababu huyu mwenye kuamini na aliyekufuru wakati anachagua njia hii au hii, anahisi ni kwa maamuzi yake, hakuna nguvu ya ziada iliyomwamulia. Lakini pia siri nyingine, Allah ameegemeza imani kwa aliyeamini na kufru kwa aliyekufuru, kwa sababu huyu mu'min atalipwa kwa imani aliyoamini na huyu kafir atalipwa kwa kufuru yake alivyokufuru katika hii dunia. Watu kwenye hili wakagawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza wanaitwa Al-Qadariya, kundi la pili Al-Mu'tazila yani Al-Murji'a, kundi la tatu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Al-Qadariya wao wanasema al-amru unufun, yani kila kitu ni kipya kwa Allah Azza wa Jalla. Hawa wamemwegemezea utashi huyu binadamu mpaka wakapitiliza. Wao wanasema kila unachokifanya taban ni kwa utashi wako, na Allah hausiki na hajui Allah utafanya nini mpaka ufanye. Hawa wanaitwa Al-Qadariya. Wamemvua Allah elimu yake na ujuzi wake na utashi wake, wakauegemeza kwa binadamu, kwamba mpaka ufanye wewe binadamu ndio Allah anajua kile unachokifanya, na kama usipofanya Allah wala hajui. Yani hawa wamemsifia Allah udhaifu mkubwa sana. Mfano wake, kila mmoja wetu hapa tayari ana mawazo baada ya isha atafikaje nyumbani kwake. Mwenye gari yake anajua baada ya isha nitapanda gari nitakwenda nyumbani. Mwenye pikipiki iko pale, mwenye baskeli iko hapo, wa kupanda bajaji tayari ashaplani. Inawezekana pia nauli huna, lakini unasema hapa baada ya swala nitamkamata fulani. Kwa hiyo Al-Qadaria wanasema Allah hajui mipango yote mpaka itokee, kwamba ukishaingia kwenye gari umefika nyumbani, Allah ndo anajua kwamba ulipanga kwenda nyumbani kwa gari. Sasa kuna Mungu wa aina hiyo? Haiwezekani. Hawa wanaitwa Al-Qadaria, wanasema al-amru unufun, yani kullu shay mustanaf jadid, kila kitu ni kipya kwa Allah mpaka kifanywe na mfanyaji ndiyo Allah anajua, na haki haiko hivyo. Kundi jingine wanaitwa Al-Murji'a. Sasa hawa Al-Qadaria wamesimama upande huu na hili kundi jingine likasimama upande huu. Hawa wanaitwa Al-Jabriya, afwan, Al-Jabriya. Al-Jabriya wanasema al-insan majbur ala kulli af'ali. Wao wamekwenda kinyume kabisa na Al-Qadaria. Hawa Al-Jabaria wanasema binadamu kila anachokifanya amelazimishwa, hana khiari yoyote.
Yani wewe ni full remoted, kila unachokifanya hakuna ulichoamua. Kwa hiyo hata hivi ninavyotoa darsa na his movement, yani mimi sijaamua kufanya chochote, na remotiwa tunajikuta naenda kama roboti, na hii pia haiko sawa. Ahlu sunna wal jamaa wakaja wakasimama hapa katikati. Walhaqu baina tarafai naqid, na haki iko kati ya pande mbili zinazovutana. Hawa wanavuta kwenda huku, hawa wanavuta kwenda huku. Waislamu Ahlu sunna wal jamaa wakasimama hapa katikati, wakasema hivi: binadamu huyu amepewa utashi, lakini utashi wa binadamu uko chini ya utashi wa Allah azza wa jalla. Allah amekadiria kwa binadamu kila anachokifanya, lakini kadari ya Allah ni siri yake. Huyu binadamu amekalifishwa kufanya yale ya kheri na kuacha yale ya shari. Na kila unachokifanya au unachofikiria kukifanya Allah anakijua, lakini Allah amekupa khiari na maamuzi ya kufanya au kutokufanya katika maisha yako ya kawaida. Walakin ikhtalafu, lakini watu wamekhtalifiana. Faminhum man amana, wapo walioamini, bimaana baada ya dawa ya mitume, hoja za wazi zilizobainishwa na mitume, wapo walioamini na wakaendelea na imani. Wa minhum man kafar, na wapo walioiacha njia ya sawa wakamkufuru Allah azza wa jalla. Huu ni utaratibu wa Allah, na Allah ametuumba katika namna hiyo. Walau shaa Allahu maqtatalu, ay law shaa Allahu, law Allah ingetaka, maqtatalu laja'ala albashara ala tabi'ati almalaika la yatanaza'un wala yaqtatilun. Na lau Allah ingetaka ingewafanya hawa wanadamu kama vile katika maumbile ya malaika, hawavutani, hawakosani wala hawapigani, lakini Allah hajataka iwe hivyo. Yani hivi tulivyoumbwa, na haya yanatokea, huyu kaamini, huyu kakufuru, ni utashi wa Allah. Allah ingetaka kinyume na hivyo, ingetokea vile ambavyo anataka Allah azza wa jalla. Allah ametuumba sisi kuzozana, kukhtalifiana, kupigana ni sehemu ya maisha yetu, jinsi tulivyoumbwa na Allah azza wa jalla. Lau Allah ingetaka tusiwe hivyo, ingetuumba hivyo. Kwani viumbe wa Allah si wengi sana jamani, ikiwa ni pamoja na malaika. Kwenye malaika kuna ikhtilafu hizi kwamba minhum man amana wa minhum man kafara. Hapana, malaika wote ni waumini, wote ni wenye kumtii Allah azza wa jalla, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini sisi binadamu ndio tumeumbwa katika staili hii, faminhum man amana wa minhum man kafar. Kwa hiyo kwa nini Allah katuumba hivi? Bihikmatihi wa iradatihi. Allah ana hikma zake kutuumba hivi. Ndio maana hajatuumba kama malaika na hajatuumba kama wanyama. Malaika wameumbwa hawana matamanio. Wanyama wameumbwa wana matamanio, hawana akili kama alionayo binadamu. Binadamu kaumbwa kapewa vyote hivyo, kapewa akili, kapewa matamanio. Malaika wanauelewa, wanaelewa sana, lakini matamanio hawana. Wanyama wana matamanio, akili za uelewa hawana. Binadamu kakusanyiwa yote. Sasa huyu binadamu akitumia hivi viwili vizuri, daraja yake inakuwa ya juu sana, inawezekana kuliko malaika. Na lau atavitumia vibaya, itakuwa ya chini sana kushinda mnyama. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Akitumia akili yake kuzuia matamanio yake, kumjua Allah, kumtii Allah, kufanya ibada, Allah anampa daraja ya juu, atamuingiza peponi, na malaika hawa wanamhudumia, kumpa bishara njema, kuja kumsalimia. Lakini lau atayapa uhuru matamanio yake, asiitumie akili yake kumjua Allah, thumma radadnahu asfala safilin. Kwa Kwa hiyo Allah hivi alivyotuumba wala hakuna pa kukosoa, ni kwa hikma ya Allah azza wa jalla. Walau shaa Allahu maqtatalu, Allah ametaka hivyo, na lau Allah ingetaka watu wasingepigana. Kisha Allah akabainisha nguvu zake na pawa zake na utashi wake na maamuzi yake. Walakin Allah, lakini Allah azza wa jalla yafalu ma yurid, anafanya atakalo. Ai, yote hayo an qada'i llahi wa qadarihi, ni kwa hukmu na kwa qadari ya Allah azza wa jalla. Na qada na qadari ya Allah azza wa jalla ina hikma, inawezekana tuzijue, inawezekana tusizijue. Na Allah kila lake analolifanya lina ukamilifu na lina hikma na analifanya kwa ilmu. Kama vile aya imehitimisha na kipengele hiki ili watu wasifikie kumkosoa Allah katika uumbaji wake na uendeshaji wake. Allah anafanya atakalo, na linalofanywa na Allah azza wa jalla ndio zuri lenye hikma lililokamilika na kutimia. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah azza wa jalla haulizwi, hakuna yoyote mwenye mamlaka ya kumuuliza Allah azza wa jalla, kwa nini Allah umefanya hivi? Wa hum yusalun. Lakini sisi wengine tukifanya tutaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla, nilikwambia ufanye hivi, kwa nini umefanya hivi? Nilikuumba hivi, kwa nini umejibadilisha? Nilikupa mwongozo huu, kwa nini umeuacha? Allah anafanya atakalo na hakuna wa kumuuliza Allah azza wa jalla, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Kwa hiyo baada ya Allah azza wa jalla kutubainishia mitume aliyowatimiliza na da'wa walizozifanya, ili kuonyesha kwamba kupatikana kwa makafiri sio kufeli kwa da'wa. Kupatikana kwa makafiri ni kwa hikma ya Allah azza wa jalla. Kupatikana wale waliowapinga mitume wa Allah sio kwamba hawa mitume walikuwa hawana namna nzuri ya kusema nao, bali hayo yote yalijiri kwa hikma ya Allah azza wa jalla. Na hili ni liwazo na ni kumtia moyo kila mrithi wa kazi ya mitume wa Allah azza wa jalla, kwamba wewe lingania utakavyolingania, lakini tayari Allah ameshakadiria dunia iende hivi, wanadamu waende hivi. Na hii ndio lifestyle ambayo tunaishuhudia na tunaiona kila siku. Kwenye aya hii, kwa kuhitimisha, kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo faida kwenye aya yote kwa ujumla, anna rusula alayhimus salam yatafadhalun, mitume wa Allah azza wa jalla wanatofautiana kwenye daraja. Wako wale wa juu, alafu wako wale wa daraja za chini. Na imani yetu kwa mitume wa Allah azza wa jalla ili ikamilike ni pamoja na kuliamini hili, anna rusula yatafadhalun, kwamba mitume wapo waliofadhilishwa wakawa bora kuliko wengine. Na wakati tunafasiri hii aya tuliona hilo kwa mifano kabisa, wala mtu asipate dhiki kusema mtume huyu daraja yake ni ya juu zaidi kuliko mtume huyu. Hili ni jambo Qur'ani imetuelezea na hata hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zimetusimulia hilo, na wala si kuwadunisha na kuwadharau mitume wengine, bali ni kumpa kila mwenye haki haki yake na mwenye fadhila fadhila yake. Faida ya pili, anna fadla Allahi yu'tihi man yasha. Fadhila za Allah azza wa jalla, Allah anaweza kumfadhili na kumpa fadhila zake yoyote amtakaye. Allah anaweza kumpa fadhila zake yoyote amtakaye, akamfanya mwema zaidi kuliko mwingine, akamfanya mtu wa kheri zaidi kuliko mwingine, akamfungulia milango ya kheri zaidi kuliko mwingine, akamuinua daraja zaidi kuliko mwingine. Hiyo ni kazi ya Allah azza wa jalla. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Aya hii imekuja kwenye muktadha gani? Nasubiri jibu. Aya hii dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim imekuja kwenye muktadha gani?
Kuelezea habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume kwa Makuraishi alikuwa anaonekana ni mtu wa kawaida tu, yatima, hana uwezo wa hivyo, pamoja na kuwa ametokea kwenye kabila la Kikuraishi, lakini yeye kama yeye ukilinganisha na Makuraishi wengine walikuwa ni watu wa maana sana kwenye jamii. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa kawaida tu kwenye jamii, pamoja na kuwa ni Mkuraishi, ashraf kabila min qabail al-arab, lakini akikaa na Makuraishi wengine wanaonekana wa maana kuliko yeye, yatima, tena yatima wa baba na mama, familia yake maisha yao ni ya kawaida. Sasa leo huyu anakuja anasema kuwa ni mtume, haiwezekani. Allah akamwambia, jamani, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Aliyepewa akapewa. Manake usiwe na choyo katika fadhila za Allah azza wa jalla. Kwa nini apewe fulani? Mimi nilikuwa nastahiki zaidi. Kama unajua aliyempa ni Allah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na fadhila za Allah kwa waja wake ni wengi au ni nyingi. Huenda Allah akamfanyia wepesi huyu katika khairi, ni sehemu katika fadhila za Allah. Khairi hii mwingine kafanyia wepesi kwenye khairi hii, mwingine kainuliwa daraja hii, mwingine kapewa nafasi hii. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mtume aliwahi kuyasema haya kipindi fulani, walimfuata wale fuqaraul muhajirin, qissa maarufa. Ya Rasulullah, sabaqa ahlu ad-duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumun kama nasum walahum fadailu amwalihim yatasaddaquna wala natasaddaq. Ewe Mtume wa Allah, matajiri wametutangulia sana katika khairi, tukifunga wanafunga, tukiswali wanaswali, lakini wao wana pesa wanatoa sadaka, sisi hatutoi. Kwa hiyo tufundishe jambo ambalo tutawafikia hawa matajiri au tutawapita. Bwana Mtume akamwambia baada ya swala, subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30 na ngapi? Mkifanya hivi mtawatangulia hao matajiri, na hakuna atakayewafikia isipokuwa yule atakayefanya kama nyinyi au zaidi yenu. Mafakiri wakaondoka baada ya swala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Alaghnia wakapata taarifa kwamba la, hawa mabwana walienda kwa Mtume akawafundisha hii, na wao baada ya swala wakawa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Maskini wakaona oho, taarifa imelik. Wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mabwana wale wamejua na wao siku hizi baada ya swala wanasema tupe jambo jingine. Bwana Mtume akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hawa wameshawatangulia, ndiyo Allah kajaalia hivyo. Hiyo ni fadhila ya Allah, na Allah anampa fadhila zake amtakaye. Ndio maana kwenye mitume, baadhi ya mitume Allah amewapa fadhila akawainua wakawa juu zaidi kuliko mitume wengine. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na Allah kwenye fadhila zake hatumii vipimo wanavyotumia wanadamu, na lao ingelitumia vipimo hivyo basi mizani ingekuwa sio ya uadilifu, na Allah ni mwadilifu na sio dhalim. Mara nyingine unaweza ukamuona mtu tu wa kawaida, lakini Allah akamfungulia, anasema da, kweli watu wote wawe na pesa, lakini mpaka huyu mwehu naye ana hela. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kazi hiyo ungepewa wewe, kuna watu wengeishi kwa njaa sana na kwa dhiki sana. Kuna mtu inawezekana unamchukia, yani unampambania asitoboe, yani kila ukipambana asitoboe, yeye ndo anazidi kutoboa. Wewe tulia tu, pambana na hali yako. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Niliwahi kuambia hapa siku hiyo, bwana mmoja Sheikh Masai amekaa msikitini anafundisha darsa wanafunzi, tena darsa yenyewe ilikuwa ya balagha, somo la lugha ya Kiarabu gumu kweli. Bwana mmoja anamjua yule Masai tangu zamani, kaingia msikitini akamwona anafundisha, akasema da, kweli watu wote wasome, lakini mpaka Masai ajua balagha, hii haiwezekani. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Vipimo vya Allah haviko hivyo. Maana yake ni kwamba pale ulipowekwa lazima ukubali, na pale alipo mwenzako pia lazima uridhike. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Jamani, yamkini wewe na watoto wako unapambana sana kwa gharama, labda wakahifadhi Qur'an, peleka chuo hiki wamesumbua, peleka chuo kile wamesumbua, mwalimu wa tuition imeshindikana, vichwa vizito. Halafu kuna mtoto mmoja mwehu mwehu tu anatembea maskini humu, amekwenda tahfidhi mwaka mmoja amemaliza Qur'an. Najiuliza inawezekanaje na gharama zote nilizotumia na kwama wapi? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wasalullaha almazida min fadli. Na siku zote tumuombe Allah atupe fadhila zake zaidi na zaidi. Na hutakiwi kushiba fadhila za Allah, kama ilivyokuwa kwa Nabiullahi Musa, akapewa dhahabu, kapewa yeye, hautosheki, asema siwezi kutosheka na fadhila za Allah. Aidha, ni miongoni mwa faida zilizopo kwenye aya hii ni ithbatu alkalami lillahi ta'ala, ni kuthibitisha kwamba Allah anazungumza, na kuzungumza ni sifa katika sifa za Allah, na katika maneno ya Allah ni Al-Qur'an. Al-kalam ni asifa al-fi'liya, ni sifa ya kivitendo. Allah anazungumza anapotaka kwa namna anayotaka, bima yaliqu bijalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi. Na nukta muhimu sana jamani, sifa za Allah si viumbe, sababu Allah ni mkamilifu katika sifa zake na hajawahi kuwa mpungufu, hana sifa fulani ili ajiumbie sifa hiyo. Ndio maana tunapoizungumza au kuizungumzia Qur'an tunasema Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluq. Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'ani si kiumbe, kwa sababu kuzungumza ni sifa katika sifa za Allah, na Allah si kiumbe na sifa zake kadhalika si viumbe, kwa sababu sifa ina mahusiano na mwenye sifa hiyo. Sisi ni viumbe, sifa zetu pia zimeumbwa, lakini Allah ni muumba, si kiumbe. Kwa hiyo hata sifa zake pia hazijaumbwa. Aidha, ni miongoni mwa faida kubwa tunazozipata ithbatu nubuwati Isa, kuthibitisha utume wa mtume wa Allah Isa. Na kwetu sisi Waislamu hili liko hivyo. Tunajua Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah azza wa jalla kama walivyo mitume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Na tuhitaji hoja kubwa sana hapa. Aidan fi al-ayati raddun ala an-nasara fi za'mihim anna Isa ilah. Aya vile vile zina majibu kwa manasara kwenye madai yao kwamba Isa mwana wa Maryam ni Mungu. Isa si Mungu kwa sababu kazaliwa. Ndio maana tukaeleza wakati tunafasiri aya, Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani anapomtaja Isa, ubini wake unaelekezwa kwa mama yake, Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo huyu ni mtoto kama walivyo watoto wengine, na Allah katika sifa zake lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sijajua wanaoamini Isa ibn Maryam kuwa ni Mungu wanakwama wapi, na sijui kabla ya Mungu wao huyu kuzaliwa nafasi yake ilikuwa kwa nani? Maana wanaamini kuwa kazaliwa. Kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi? Na kweli alikuwa Mungu? Na kama Mungu anazaliwa, maana Mungu anazeeka, Mungu anakufa. Kuna Mungu wa hivyo kweli? Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Aidan miongoni mwa faida ni ithbatu almashi'ati lillahi ta'ala, ni kuthibitisha utashi kwa Allah azza wa jalla, kwamba Allah ana utashi kwa namna tulivyoelezea. Faida ya mwisho kwa kuhitimisha, bayanu hikmati llahi fi inqisami nnasi ila mu'minin wa kafir, kubainisha hikma ya Allah katika kugawanyika kwa watu kupatikana mu'min na kafir. Na hikma inayokusudiwa ni kwamba hilo linafanyika kwa utashi na kwa maamuzi na kwa mpango wa Allah azza wa jalla. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, kama alivyofadhilishwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya mitume wengine. Minhum, wapo kati yao, man kallama Allahu, waliosemeshwa na Allah na kuzungumza na Allah, kama vile Adam, Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na Nabiyullahi Musa. Warafaa ba'dahum darajati, na baadhi Allah akawainua daraja. Tukaona kuna mitume wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, hawa wako juu ukilinganisha na mitume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi, ikiwa ni pamoja na ile miujiza yake. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril, ikiwa ni pamoja na kumletea wahi. Walau shaa Allahu, na lau Allah ingetaka, maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, wasingepigana kaumu waliokuja baada ya mitume, hasa baada ya kujiwa na hoja zilizo wazi kutoka kwa mitume hao. Walakini ikhtalafu, lakini kaumu na watu walikhtalifiana, ikawa hivi. Faminhum man amana, wakapatikana kati yao walioamini na kudumu katika iman. Wa minhum man kafar, na wakapatikana waliopotea na kukufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau Allah ingetaka, imerudiwa kuonyesha msisitizo, wasingepigana, lakini wamepigana kwa kuwa walakin Allaha yaf'alu ma yurid, lakini Allah azza wa jalla daima dawama hufanya lile atakalo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Leo tumehitimisha tafsiri ya aya hii. Majlisi ijayo insha Allahu ta'ala tutakuwa na aya nyingine inayofuata kabla ya kuingia kwenye Ayatul Kursi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.